Makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya vinywaji. Video yetu ya kwanza tulielezea kosa la kutofanya uchaguzi sahihi wa aina ya vinywaji vya kuuza. Sasa tuangalie kosa la pili ambalo ndio la video ya leo. Video hii tunaelezea kosa la pili ambalo linaweza likaua biashara yako ya vinywaji. Nalo ni uchaguzi mbaya wa eneo la kufanyia biashara ya vinywaji. Unaweza ukawa na vinywaji vya kila aina vinavyovutia, lakini kama eneo ulilochagua sio zuri, huwezi ukapata wateja, na hili ni kosa. Kwanza, hilo eneo linatakiwa liwe rahisi kufikika. Pili, hilo eneo liwe linaonekana wazi kirahisi tu mtu anaweza akaliona. Tatu, hilo eneo linatakiwa liwe ambapo wateja wengi wanaweza wakapita na kuliona. Sasa suluhisho ni lipi? Yaani utalijuaje eneo linalofaa? Kitu cha kwanza, inapofika saa 3 usiku au hata mchana, kaa hapo mahali ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jaribu kuangalia watu wanaopita au hesabu, ikiwezekana hesabu watu wanaopita kwenye hilo eneo. Lakini namba 2, jaribu kufanya assessment ya competition iliyopo kwenye hilo eneo, yaani ushindani wa biashara katika hilo eneo. Hapo utakuwa umemaliza kufanya utafiti mzuri kabisa wa hilo eneo. Sasa ukifanya hayo mambo niliyokueleza, hutakuwa tena na matatizo ya kuchagua eneo baya la kufanya biashara ya vinywaji. Sasa naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu hasa hasa kwenye YouTube channel ya How to Start Business. Huko ndio mambo yote tumeongea kwa undani. Karibu kwenye YouTube channel yetu.